Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imezindua mwongozo wa elimu kwa ajili ya shule za msingi ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa walimu wote nchini kuhakikisha wanafuata miongozo hiyo ili kuongeza kasi ya ufaulu wa wanafunzi, lakini pia kufuatilia changamoto zinazowakabili walimu na kuzipatia ufumbuzi kwa haraka. Uzinduzi huo umefanywa na mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija, kama inavyofafanua taarifa yake Hamisi Suleiman.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Bwana Ludigija amewataka walimu kuhakikisha wanazingatia miongozo hiyo ili kuleta tija kwa kuhakikisha wanafunzi wanafundishwa vizuri, wanaelewa na ufaulu unaongezeka.
Mpaka ikifika Januari, wanafunzi ambao wanaenda kufanya mitihani kuanzia tarehe 5 na 6 waweze kuingia kwa pamoja kidato cha kwanza kama ilivyofanyika mwaka jana. Na huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao rais wetu anaufanya. Yeye kwa nafasi yake ameshatimiza wajibu wake, tumeshaingiziwa fedha, kazi imebaki kwetu.
Aidha, Bwana Ludigija aliwakumbusha wakuu wa shule kuhusu agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam la uwasilishaji taarifa za uvamizi katika maeneo yao ya shule, ambapo katika wilaya Ilala uwasilishaji bado unasuasua.
Taarifa ya maeneo yote ambayo yamevamiwa, na sio kuvamiwa tu, actually na utekelezaji yao yamefika ofisini kwake. Sasa mimi natarajia kabla hajafika kwa mkuu wa mkoa lazima na mimi niwe nimepata, lakini sijaona, na siamini kwamba shule zote mnazozisimamia nyinyi hazijavamiwa. Moja ya shule ambazo zimevamiwa ni Mzinga, shule ya msingi yenyewe naijua kabisa.
Kaimu mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Ali Musa amesema mwongozo huo kwa walimu wa shule za msingi unaanza kutekelezwa haraka kama ilivyoagizwa.
Hii kama nilivyozungumza inakwenda kurejesha utendaji wetu katika kada ya ualimu, kuzingatia umahiri, kuzingatia kujiamini, lakini vile vile kuwafanya walimu wajitoe zaidi. Na katika utekelezaji wake tumeanza katika ngazi ya halmashauri baada ya kupewa maelekezo na viongozi wa kitaifa, tumekwenda ngazi ya kata, sasa tuko katika ngazi ya shule.
Ni kuhakikisha kwamba malengo yote yaliyoandikwa kwenye miongozo tumeyapitia na tukayafanyie kazi ili kuimarisha elimu na kupata elimu bora kwa wanafunzi wote wa Tanzania. Lakini miongozo hii pia inaonesha changamoto ambazo walimu tutazitatua kwa kuisoma na kuitekeleza miongozo kama ilivyoletwa kwetu na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.